Naitwa Tajiri Kihemba, ni afisa uhusiano wa Bodi ya Maziwa Tanzania. Sisi kama Bodi ya Maziwa Tanzania ambayo ni taasisi inayosimamia tasnia ya maziwa nchini ambayo imeundwa chini ya sheria namba 4, sheria namba 8 ya mwaka 2004 ambayo inaipa jukumu la kusimamia, kuratibu na kuendeleza tasnia ya maziwa nchini, ikiwa pamoja na kuratibu na kusimamia wadau wote wa maziwa nchini. Lakini pia tuna majukumu mengine ndani ya majukumu hayo matatu, ikiwemo kuelimisha na kutoa elimu juu ya unywaji wa maziwa na kufanya uhamasishaji, lakini pia kutafuta soko ndani na nje ya nchi ya maziwa yanayotoka ndani ya nchi yetu Tanzania. Lakini pia tuna majukumu mengine na programu nyingi zinazoendelea. Tuna maadhimisho ya wiki ya maziwa duniani ambayo inafanyikaga mwishoni wa mwezi wa 5 hadi wa 6, lakini pia zoezi ambalo amini programu ambayo iko mbele yetu ni maadhimisho ya siku ya unywaji maziwa shuleni. Kwa tulikuwa na kikao leo hapa ya kuweka mikakati ya namna gani tunakwenda kufanikisha maadhimisho ya siku ya unywaji maziwa shuleni, ambayo ikiwalenga kabisa watoto wa shule ambao tunajua kabisa kupitia maziwa yana virutubisho vingi sana ambavyo vinamfanya mtoto aweze kufanya vizuri kwenye masomo yake, kwa sababu IQ yake inakwenda kuwa vizuri kupitia unywaji wa maziwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunatarajia kuifanyia Dodoma. Kwa hiyo kwa sababu Dodoma ndio wenyeji sasa wa hii event, tumeona tuwashirikishe wenye jiji lao. Kwa hiyo tulikuwa mkoani, baada ya kutoka mkoani leo tumekuja kukutana na viongozi hasa upande wa elimu kwa ajili ya kuendelea kuorganize kwenye hili zoezi. Maadhimisho haya yatafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 9 2022, ambayo inakuwa ni Jumatano ya mwisho wa mwezi wa 9. Maadhimisho yanafanyikaga kwenye kila Jumatano ya mwezi wa 9 ya kila mwaka, ndio tunafanya kilele cha siku ya unywaji maziwa shuleni. Lakini maadhimisho haya yanaenda sambamba na programu ya unywaji maziwa shuleni ambayo tunaifanya kwenye mikoa tofauti tofauti. Kwa sasa hivi tunafanya Mbeya, tunafanya Iringa, tunafanya Dar es Salaam, tunafanya Dodoma pia. Mpaka sasa Dodoma hapa tuna shule 27 ambazo tayari zina programu hii ya unywaji maziwa shuleni. Dodoma Jiji wana shule 25 na Kongwa wana shule 2, zinafanya kuwa shule 27. Target yetu ni kufikia shule zote. Tunahakikishe kwamba shule zote zinatumia bidhaa za maziwa, tena sio tu maziwa bali maziwa yaliyosindikwa ambayo yanakuwa salama kabisa kwa mlaji. Tukizungumzia maziwa yaliyosindikwa yanakuwa salama kwa mlaji, tofauti na yale maziwa ambayo unakutana nayo tu barabarani yamewekwa kwenye chupa ambayo hujui ile chupa ilikuwa na matumizi gani before. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo program na target yetu ni kuzifikia shule zote. Kwa hiyo tulikuwa na hicho kikao leo kuelekea hiyo siku ya unywaji maziwa, lakini pia wakati tunaenda kwenye hiyo siku ya maadhimisho kutakuwa na matukio mengine mbalimbali hapa yataendelea. Tarehe 26 tutakuwa sisi kama taasisi pia tuna takwa la kisheria kabisa ya kufanya ile corporate social responsibility ambayo tunarudisha kwa jamii. Kwa sisi kama Bodi ya Maziwa pia tutakuwa na events hapo za kupita kwenye vituo vya watu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kutoa maziwa kwao ili waweze kutumia bidhaa ya maziwa. Kwa wakati tunahamasisha, lakini pia tunajua kabisa kuna watu wenye uhitaji maalum ambao tutafanya sasa event maalum kwa ajili ya kuwapatia maziwa. Lakini pia tarehe 27 mwezi wa 9 tutakuwa na kongamano sasa la wadau kwa ajili ya kushauriana kwa namna gani tunakwenda kuongeza matumizi ya maziwa nchini, lakini pia kuangalia kwa namna gani tunakwenda ku overcome zile challenge mbalimbali zinazoipata tasnia ya maziwa nchini. Na tarehe 28 sasa ya mwezi wa 9 siku ya Jumatano ndio itakuwa kilele cha siku ya unywaji maziwa shuleni, ambapo Tupo kwenye maandalizi, yatakapokuwa tayari tutawaambia mgeni rasmi atakuwa nani, lakini haya maadhimisho ni ya kitaifa. Kwa hiyo tutegemee kuwa na mgeni rasmi mkubwa zaidi ambaye ataweza sasa kuwa nasi kwenye hiyo siku. Lakini niwakumbushe tu kwamba mkoa mwenyeji ni Dodoma na tunatarajia kufanya mkoa huu wa Dodoma ili kuendeleza uhamasishaji wa matumizi ya maziwa nchini. Bado tuko chini sana kwa unyonyaji wa maziwa. Kwa kawaida binadamu anatakiwa kunywa lita 200 kwa mwaka, lakini kwa sasa inaonyesha tunatumia kama lita 62 tu kwa mwaka. Kwa hiyo bado unywaji wa maziwa bado uko chini sana. Kwa tunaendelea kuhamasisha na kujenga tabia ya watu kupenda kunywa maziwa. Maziwa ni chakula kinachojitosheleza. Maziwa ni kiburudisho pia. Kwa hiyo unaweza kutumia kama chakula, kinaweza kutumia pia kama kiburudisho. Lakini pia tuna programu ya unywaji maziwa kwenye ofisi zetu. Tunataka tubadilishe utaratibu kabisa kwenye ofisi, badala sasa kwenye vikao vyetu kutumia bidhaa zenye kemikali, si ndivyo? Tuachane nazo, tutumie maziwa kwa sababu tayari ni chakula kinachojitosheleza, lakini pia inaweza kutumika kama kiburudisho.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.